Mpaka sasa tumekusanya tiketi 9545 ukijumlisha na zile 42,000 ambazo zilishakusanywa huko mwanzo, jumla tuna tiketi 51,545. Kwa hiyo nature ya Benjamin Mkapa capacity yake full ni watu 60,000, lakini mara nyingi kiusalama huwa ni watu 55 mpaka 58. Kwa hiyo mpaka hapa nachoweza kusema ni kwamba Benjamin Mkapa tayari imeshajaa. Ndimbo bwana mwandikie namba ili atume tiketi zetu. Anaitwa Selemani Awadi kutoka Matunda Chunya. Yeye ametoa tiketi 20. Kwa hiyo anaomba namna ya kutuma. Kwa hiyo mpe namba hapo atutumie kutoka Matunda Chunya, mbali kinoma kaka.
Shenda
Ah, nishafika huko. Simba Sports ilinipeleka kwenda kuzindua tawi.
tawi.
Bana,
Kwa hiyo kimsingi uwanja umejaa.
Benjamin Mkapa imejaa watu 51,000. Hawa ni wa tiketi, kwa bado wale wa kualikwa na bado wale ambao watanunuliwa tiketi kutoka kwenye makampuni yao. Kwa hiyo uhakika 100% tuko hapa hii leo tunatangaza kwamba Benjamin Mkapa imeshajaa, tiketi zipo zinawasubiri watu. Kuna nyakati huwa watu hakuna alafu tiketi zipo zinasubiri watu waje wazinunue, lakini this time around tiketi zimeshanunuliwa zinawasubiri watu waje waingie uwanjani. Kwa mimi nitoe rai kwa Watanzania, kesho tunadaiwa muda tu. Mara nyingi kwenye mechi huwa tunadaiwa muda na fedha. Sasa la fedha, TFF kwa kushirikiana na wadau wake tumepambana kuhakikisha kwamba tunalimaliza. Tumeshakusanya tiketi 51,000. Maana yake tunahitaji Watanzania 51,000 waje bure, tuwape tiketi waje Benjamin Mkapa. Mechi ya kesho inatuhitaji sana sisi wa Tanzania. Kila Mtanzania afahamu ya kwamba mechi ya kesho ni muhimu kwa ajili ya kwenda kumaliza kazi, na kimsingi kazi hatujamaliza. Kama tukiruhusu Uganda atufunge hapa, manake ni kwamba kundi linaanza upya kwa sisi na Uganda, na ili tusimpe hiyo nafasi, manake ni kwamba inabidi tummalize mapema. Tayari tumechukua tatu nyumbani kwake, bado tatu za hapa nyumbani. Tatu za kule ndio zilikuwa ngumu kweli kweli, kwa sababu ilikuwa ni mbali, ni ugenini, mchango wetu ulikuwa ni dua tu, lakini hapa Dar es Salaam mchango wetu ni dua pamoja na kelele. Tuwashukuru sana mashabiki wa Tanzania wachache ambao wajitokeza katika uwanja wa Ismailia, waliweza kushangilia mwanzo mwisho. Sasa wale walikuwa chache, around 100 hivi. Sipati picha tukiwa mashabiki 60,000 Benjamin Mkapa na kwenda kuwaje. Twendeni tukaoneshe Uganda ya kwamba wamekuja katika nchi ya watu. Twendeni tukaoneshe Uganda ya kwamba hili sio taifa la kulizoea zoea. Wameshatufunga sana, wameshatutia sana unyonge. Unyonge mbele ya Uganda umekwisha. Twendeni kesho Benjamin Mkapa, twende tukampelekee pumzi ya moto, tuchukue alama tatu, tujumlishe na zile AFCON hapa hii. Sasa mimi niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, hili ni jambo letu, ni jambo la nchi. Kila Mtanzania ana wajibu wa kufanya chochote Tanzania tushinde kesho. Kama ambavyo tumekuwa tukisaidia vilabu vyetu, muda huu tunakwenda kuisaidia kwa pamoja nchi yetu ya Tanzania iende AFCON. Na amesema hapa Ali, ushindi wa Tanzania ni ushindi wako, ni ushindi wa kila Mtanzania. Kwa wale ambao wanasafiri, ukiwa taifa lako lina nguvu kisoka, ukifika airport, oh Tanzania, okay, lazima wakupe heshima yako. Lakini kama kazi yenu ni kufungwa fungwa tu, wanakuona kama mzurulaji tu, wanakugongea haraka haraka upite, hata story na wewe hawakupigishi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, kesho ni siku ngumu, tunafahamu ni siku ya kazi, Ramadhani, lakini kwa siku moja haiwezi kukuharibia shughuli zako. Njoo Benjamin Mkapa, twende tukaipe support timu yetu ya Tanzania, tuhakikishe tunakwenda AFCON. Asanteni sana.